Kuna watu ukiwaangalia kwa macho ya kawaida utaona ni watu wako, wanakupenda, wanakuchekea, wanakuulizia hali, wanakaa karibu na wewe. Lakini kuna kitu kimoja ambacho watu wengi hawakijui. Sio kila anayekutazama kwa macho mazuri anakutakia mema moyoni. Mtu ambaye hakupendi hawezi kukuface usoni na kukwambia sikupendi, kwa sababu chuki ya kweli huwa haitangazwi. Chuki huwa haipigi kelele. Chuki inakuwa kimya, lakini ina nguvu kubwa sana. Na mara nyingi huwa inakuja kwa watu wa karibu kabisa na wewe. Yaani mtu ambaye hakupendi ni yule mtu wa karibu na wewe. Na leo utaelewa dalili ambazo hazionekani kwa macho, lakini zinajionyesha kwa kupitia energy. Yaani utazisense kiroho zaidi, kwa sababu ulimwengu huwa una lugha yake, na lugha sio maneno, ni vibration, ni hisia, ni energy. Na ukijifunza kuisoma hiyo lugha, hakuna kitu kitakushangaza tena. Yaani utawaelewa watu kwa urahisi sana. Watu wengi wamekuwa disappointed baada ya kugundua kwamba watu wasiowapenda ni wale watu wao wa karibu sana, ni wale watu ambao walikuwa wanawachekea kila siku. Sasa somo hili leo limekuja kwa ajili yako. Kwa hiyo hujaja hapa kwa bahati mbaya. Kuna kitu universe inataka ujifunze siku ya leo. My dear, unayetazama video hii, kuna kitu ndani yako ambacho watu wengi wanakipuuza, na kitu hicho ni hisia. Kuna watu ukiwa nao utajisikia huru, unacheka bila kujilazimisha, unakuwa wewe halisi, yani unajionyesha katika uhalisia wako bila kujali kitu chochote. Lakini kuna watu wengine hata kabla hawajaongea kitu tayari unahisi kuna uzito moyoni, unakosa amani na unajihisi haupo comfortable mbele yake. Na ukijiuliza ni kwa nini, haupati jibu la moja kwa moja. Na huyo mtu hamjagombana wala hamna tatizo lolote. Sasa unajua ni kwa nini unapatwa na hiyo hali? Hiyo sio bahati mbaya. Hiyo ni roho yako inasoma energy ya mtu mwingine. Ulimwengu umeweka ndani yako mfumo wa kujilinda, lakini sisi binadamu kutokana na ujuaji wetu tumefundishwa kuupuuza huu mfumo na kuona ni kitu ambacho hakipo katika uhalisia. Unaweza kusema labda nime overthink au nimefikiria vibaya au sina sababu, lakini ukweli ni huu hapa. Energy huwa haidanganyi hata siku moja. Mtu anaweza akacheka lakini vibration yake ikawa nzito. Mtu anaweza akakutamkia na kupenda lakini vibration yake ikawa inakataa hayo maneno. Na ukiendelea kukaa kwenye hiyo energy ambayo sio energy nzuri kwako, itaanza kukuathiri pole pole. Yaani ukikaa na mtu ambaye hakupendi, utaanza kujisikia unachoka bila sababu, mood yako inabadilika na hata maamuzi yako yanachanganyikiwa. Unajikuta unafanya maamuzi yasiyofaa. Hii ndiyo hatua ya kwanza kabisa ya kugundua chuki ya kimya kimya. Hapa ndipo utakapogundua kwamba huyu mtu anakupenda au hakupendi. Amini hisia zako. Hisia zako zina uwezo wa kukuambia kwamba hapo ulipo umezungukwa na energy ya namna gani. Na pia mtu ambaye hakupendi huwa hafurahii mafanikio yako kwa dhati. Unapopata mafanikio, aidha umefanikiwa kitu fulani au maisha yako yameanza kubadilika, halafu unamwambia huyu mtu kwamba bwana, nimefanikiwa, nimefungua biashara yangu, atakwambia hongera, lakini hakuna nguvu ndani ya hiyo hongera. Hivi unaweza kuisoma hii mood kwamba umepata mafanikio fulani, umemwambia mtu halafu anakuambia hongera, lakini unaona kabisa hii hongera inatoka tu mdomoni, lakini mwili wake na vibration yake haionyeshi kwamba anakupongeza na kufurahia mafanikio yako. Kunakuwa hakuna furaha ya kweli, na mara nyingi utaona anabadilisha mada haraka, anakaa kimya au anajaribu kupunguza ukubwa wa mafanikio yako. Na kuna wengine huwa wanaenda mbali zaidi, anabadilisha mada, anaanza kujiongelea yeye, yaani hayo mafanikio anayageuza, anarudisha katika maisha yake. Kwa nini hii hali inatokea hivi? Ni kwa sababu mafanikio yako yanamfanya ajilinganishe na wewe, na watu wengi huwa hawakuchukii wewe moja kwa moja, wanachukia jinsi unavyowakumbusha kile ambacho wao hawana. Yaani wewe unavyomwambia kwamba mimi nimenunua gari, anaanza kujilinganisha.
Mwenzangu ana gari, mimi sina. Kwa hiyo anajikuta anaanza kuchukia ile hali ya kwamba wewe una gari, yeye hana. Kwa hiyo hapo hapo chuki inaanza kujionyesha, na hapo ndipo chuki ya kimya kimya inaanza kukua mdogo mdogo, sio kwa maneno, lakini kwa hisia. Kwa hiyo chunguza sana watu wako wa karibu. Je, ukipata mafanikio huwa wana react vipi? Wanatoa mwitikio gani? Kisha soma hizo hisia, utapata majibu. Dalili nyingine ya mtu ambaye anakuchukia, atakuwa anakuuliza sana kuhusiana na maisha yako, lakini hashei chochote kitu chake. Yaani yeye anataka kujue wewe tu, lakini yeye hafunguki. Hapa naomba nisikilize kwa makini sana. Kuna aina ya watu wanajua sana kuuliza. Atakuuliza unaendeleaje, una plan gani, unafanya nini, unaenda wapi. Lakini ukija upande wao, yani wewe ndio ukawa unawauliza, wanakuwa vague, yani hawafunguki, wanajificha. Sasa hii sio kawaida, kwa sababu connection ya kweli au urafiki wa kweli huwe unaenda pande mbili. Mna share wote ideas, mna share mipango yenu, mnaambizana kila kitu. Lakini hapa kunakuwa na imbalance ya energy. Mtu anachukua information zako, lakini yeye harudishi. Na mara nyingi hii ni kukusanya taarifa zako, kusoma movement zako, aelewe life yako kwa undani ili aweze kushindana na wewe, lakini sio kwa nia njema. Na ukizidi kufungua maisha yako kwa mtu wa aina hii, unampa access kwenye energy yako, yaani anaisoma vizuri energy yako, na sio kila mtu anastahili access hiyo. Kwa hiyo mtu anaweza kunyonya energy yako na kuitumia vibaya. Kwa hiyo kama una rafiki, ndugu au mtu wa karibu ambaye yeye muda wote anakuuliza tu umefikia wapi, unaendeleaje, lakini yeye hakuambii vitu vyake, chunga sana huyo mtu, hana nia nzuri kwako. Hii ni kwa ajili ya faida yako ili uweze kujilinda. Na pia kuna dalili ambayo iko deep sana ambayo watu wengi huwa hawaigundui. Mtu ambaye hakupendi, ukiwa naye mambo yanakwama. Kuna kipindi unaweza kugundua ukiwa mbali na mtu fulani mambo yako yanaenda vizuri, lakini ukianza kuwa karibu naye mipango inaharibika, unaanza kupoteza focus, unahisi umechoka, vitu vinaanza kukwama, mikosi inaanza kukuandama, na ukijaribu kuunganisha dots, yani kuunganisha matukio kwamba siku fulani nilikuwa na huyu kikatokea hiki, unaanza kuona dalili na kugundua kwamba kumbe huyu ndiye tatizo. Akiwepo disturbance inatokea katika maisha yako. Sasa hii huwa inaitwa energy clash. Sio lazima awe anafanya kitu consciously. Yaani huyu mtu sio kwamba kuna kitu anakufanyia purposely kwamba ngoja nimfanyie uchawi au nimfanyie hiki. Unakuta yeye hana nia mbaya na wewe, lakini vibration yake, energy anayoitoa haiendani na energy yako. Na ulimwengu huwa unafanya kazi kwa alignment. Ukikaa kwenye mazingira yasiyoendana na wewe, flow yako inakatika, vitu vinakuwa haviendi. Na ndio maana watu wanaofanikiwa huwa wanachagua sana nani awe karibu nao, ni nani unaambatana naye. Inawezekana unaambatana na watu wasiofaa, ndio maana mikosi haiishi kukuandama. Unapokaa karibu na mtu ambaye hakupendi, automatically lazima atakuwa anatoa negative energy, na hiyo energy inaenda kuclash na energy yako, ndio inaleta matokeo mabaya katika maisha yako. Kwa hiyo huyu mtu ambaye hakupendi utamjua tu jinsi mambo yako yanavyoenda ukiwa karibu naye. Na pia kuna dalili nyingine ambayo watu wengi wanaichukulia kawaida na wengine wanaifurahia, lakini hii ni indicator ya hatari kwako. Ukiona mtu anakuiga kwa njia isiyo ya kawaida, yaani kila unachokifanya naye anafanya, anakuiga, hapo kuna kitu hakipo sawa. Lakini naomba unisikilize kwa makini sana. Kuiga ni kawaida, lakini kuna kuiga na kuna kukopi energy yako. Hapa naomba unielewe vizuri. Mtu ambaye hakupendi, anakuchukia, ataanza kuvaa kama wewe, ataanza kuongea kama wewe, atachukua ideas zako, lakini hajawahi kukusapoti hata siku moja au kukukubali. Yaani huyu mtu matendo yake yanaonesha ni kama anakukubali, lakini hajawahi kuadmit kwako mbele yako kwamba bwana, nimependa ulivyovaa au napenda mipango yako unavyoipangilia. Lakini utamuona anaiga ideas zako. Umefungua biashara naye anafungua, umesafiri naye anasafiri. Na huyu mtu unakuta ni mtu wako wa karibu, inawezekana ni rafiki yako au ndugu yako, lakini hajawahi kukuinspire kwa dhati. Hii ni ishara ya admiration iliyochanganyika na wivu. Yaani anakuadmire kimya kimya, lakini ndani yake kuna wivu, kuna kitu kinamuuma ndani kwa ndani. Na hiyo ni combination ngumu sana, kwa sababu anataka kuwa kama wewe, lakini pia hawezi kufurahia uwepo wako. Na hapo ndipo tension ya kiroho inaanza, na hapo ndipo chuki ya kweli inapozaliwa. Huyu mtu hana mapenzi ya dhati na wewe. Mtu anayekupenda kweli ni lazima atakuoneshea kwa dhati kwamba anakukubali, anapenda mambo unayoyafanya. Lakini ukiona anakuiga kwa njia isiyo ya kawaida, kama anataka kushindana na wewe huku ndani yake anaumia, huyo mtu ni hatari, muepuke haraka sana. Na pia mtu ambaye anakuchukia kimya kimya utamgundua kwa kupitia maneno yake ya kila siku, hasa maneno yale ya utani. Huyu mtu atakuwa anapunguza thamani yako kwa kutumia utani, na hii ni mbinu ya siri sana. Hata kuja kukushambulia wazi kwamba bwana, wewe ni mtu mbaya, sikupendi. Hapana, atatumia utani. Utakuta anaongea maneno kama ah, we bahati tu, umebahatisha, ah, hapo ulipofikia padogo sana, usijione sana. Lakini anaongea hayo maneno huku anacheka kama jokes, na watu wengine pia wakiwasikia wanacheka, lakini ndani yake anakuwa ameachia energy ya kushusha vibration yako. Na mara nyingi maneno haya ya utani huwa yanakuwa na maana kubwa sana. Hawa watu huwa wanamaanisha. Na kumbuka kitu kimoja, katika ulimwengu wa kiroho maneno yana nguvu. Maneno yana uwezo wa kuumba na yakawa hai, yakaishi katika maisha yako. Na haya maneno yakisemwa mara kwa mara yanaanza kuathiri hata jinsi unavyojiona. Yaani kwa kupitia huo huo utani utaanza kujisikia kama unapungukiwa nguvu, unaanza kujidharau, unaanza kukosa confidence, hujiamini tena. Ukiona umeanza kujisikia hivyo, tambua umepata uvamizi wa kisaikolojia na kiroho kimya kimya. Yaani umeshambuliwa kisaikolojia na kiroho. Sasa watu kama hawa ni vizuri ukawaepuka. Unaweza kusema mimi nitapuuzia, akinitania hivi nitakuwa napuuzia, lakini amini kwamba ukikaa karibu na mtu huyu, maneno anayoyatamka yanatoa energy ambayo inakwenda kuishi katika maisha yako. Kwa hiyo haijalishi unapuuzia vipi, kile kitendo tu cha kuwa karibu na huyu mtu mara kwa mara kinakwenda kuathiri maisha yako. Na pia mtu ambaye hakupendi, ni lazima intuition yako itakuambia. Intuition ni sauti yako ya ndani ambayo inakuambia jambo kabla halijatokea. Yaani ina sense kitu kabla hakijatokea. Ukiwa karibu na huyu mtu, intuition yako lazima itakataa. Na hii ndio muhimu kuliko zote. Yaani intuition yako ndio kitu muhimu cha kuzingatia kuliko kitu chochote. Kuna wakati unakuwa huna ushahidi, hauna sababu ya wazi na mtu hajakukosea chochote. Lakini ndani yako kuna sauti utaisikia. Hiyo sauti inakwambia, huyu mtu sio salama kwangu, huyu sio mtu mzuri kwangu, huyu mtu hanipendi. Na mara nyingi hii sauti huwa tunaipuuza kwa sababu huwa tunataka ushahidi wa macho, tunataka logic kwamba ukiulizwa kwa nini uwe na sababu. Lakini ukweli ni huu hapa, naomba unisikilize. Intuition ni lugha ya universe ndani yako, ni kama warning system, na ukianza kuipuuza mara kwa mara unaanza kujiletea matatizo bila kujua, na utaanza kujilaumu, ningejua ningesikiliza ile sauti ndani yangu, au ningejua ningefanya yale maamuzi. Watu wengi wamejikuta wanaingia kwenye matatizo makubwa kwa sababu tu waliipuuza sauti yao ya ndani. Mtu anajikuta anaingia kwenye mahusiano yasiyofaa, lakini intuition yake ilishamuonya tangu muda kwamba kuna kitu hakipo sawa hapa, lakini mtu anaingia kwa sababu tu anaona hakuna logic, anaona hakuna sababu ya msingi. Kwa Kwa hiyo anaishia kuipuuza hii sauti ya ndani, na mwisho wa siku watu wanaingia kwenye matatizo makubwa sana. Sasa mtu anaweza kaa anajiuliza, je, natakiwa nifanye nini kama nikigundua kuna mtu ananichukia kimya kimya? Yule rafiki yangu wa karibu sana au mtu wangu wa karibu sana ni mtu ambaye ananichukia. Kwanza kabisa naomba nikwambie, usiwe na hofu, kwa sababu hofu ndio kitu cha kwanza kinachoshusha nguvu zako. Usiogope. Nakumbuka, chuki ya mtu mwingine haiwezi kukushinda kama wewe uko imara ndani yako. Kwa hiyo kaa imara na pia linda energy yako, na hiki ndicho kitu muhimu sana. Sio kila mtu anatakiwa apate access kamili ya maisha yako. Sio lazima kila mtu akujue undani wako. Anza kupunguza kushare mipango yako, kuelezea kila kitu unachofanya, kufungua sana moyo wako. Yaani unamuelezea mtu kila kitu kilichoko moyoni mwako. Acha kabisa. Na sio kwa sababu una chuki au humpendi huyu mtu, bali kwa sababu unajilinda. Ulimwengu huwa unafanya kazi kwa energy, na sio kila energy inafaa kukaribishwa karibu na wewe. Na pia kama ukigundua kwamba mtu wako wa karibu anakuchukia, usiende kumkabili kwa hasira. Na hapa ndipo wengi wanakosea. Watu wengi wakigundua chuki wanataka kupambana, yani hiyo tit for tat. Lakini ukweli ni huu hapa. Unapojibu kwa hasira, unaingia kwenye vibration yao na nguvu zako za ndani zinashuka. Badala yake unachotakiwa kufanya, kaa kimya, observe, yani waangalie wanachokifanya kisha wacheke kimya kimya. Na pia chukua hatua kwa hekima na sio hisia. Kama ni mtu ambaye unaishi naye, labda ni ndugu yako au rafiki yako, unaweza kuanza kujitenga naye kihisia kidogo kidogo. Unaanza kupunguza kushare naye vitu, unaanza kupunguza kuongea naye sana, kumwambia mambo yako, na kama ikiwezekana zaidi unaweza kuhama na kujitenga naye kabisa bila ugomvi, bila kutupiana maneno mabaya. Na jambo jingine la msingi, weka mipaka. Kama ni mtu wako wa karibu, sio lazima umtoe kabisa au uhame usikae naye, kwa sababu anaweza akawa ni mume, mke au ndugu yako wa karibu mno. Unaweza kupunguza ukaribu. Kwa mfano, usiwe unakaa naye muda mrefu sana, epuka mazungumzo ya kina, punguza emotional access, usishare naye hisia zako. Boundaries sio chuki. Yaani kuweka mipaka sio kwamba unamchukia huyo mtu. Kuweka mipaka ni kujilinda, na hakuna mtu ambaye anastahili wewe kukuzuia kuweka mipaka. Kuweka mipaka ni juu yako wewe na maisha yako. Na pia jifunze kuisikiliza intuition yako kila siku. Isikilize sauti yako ya ndani. Sauti yako ya ndani inajua ukweli. Ukianza kuisikiliza, itakuonyesha ni nani wa kumkaribia, ni nani wa kumweka mbali na ni nani wa kumwamini. Intuition huwa ni connection yako na nguvu za ulimwengu. Ni kama mawasiliano kati yako wewe na nguvu za ulimwengu.
When we speak openly from the heart, our words carry a vibration that connects.
Kwa hiyo usiipuuze. Hata kama unaona ni kitu ambacho hakina sababu za msingi, lakini isikilize.
Listen deeply, and you will feel the pull of this wisdom.
Angalia ndani yako unapata hisia gani ukikutana na mtu fulani.
This is how we share knowledge beyond words.
Na kama umegundua mtu anayekuchukia ni mtu unayeishi naye kila siku na huwezi kutengana naye, usiwe wazi sana kwenye hisia zako. Punguza maelezo ya mipango yako. Pata muda wa kukaa peke yako, yaani sio kila muda unakuwa naye, atashusha energy yako. Na pia kaa naye kwa amani, sio vita. Epuka sana kugombana na huyu mtu. Na kitu cha muhimu sana, usijenge chuki ndani yako. Naomba unielewe. Usijenge chuki ndani yako, kwa sababu ukijaza chuki unaharibu energy yako mwenyewe na unaanza kufanana nao hao watu. Yaani yule mtu ambaye anakuchukia ukianza kugombana naye, unaanza kushusha vibration yako, na mwisho wa siku utajikuta unakuwa kama yeye na wewe unaanza kuchukia watu. Kama umejikuta umefika mpaka hapa, kuna kitu ndani yako kimefunguka. Sio kila mtu anaelewa haya mambo, kwa sababu haya mambo sio mambo ya macho, ni mambo ya hisia, ni mambo ya roho na ni mambo ya energy. Na ukweli ni huu hapa, sio kila mtu atakupenda, na hiyo ni sawa kabisa. Huwezi kupendwa na kila mtu hapa duniani, lakini muhimu ni kujua nani anakaa kwenye saiko yako, ni nani unamkaribisha kwenye maisha yako, kwa sababu maisha yako Hayajengwi tu na ndoto zako, bali pia na energy za watu unaowaruhusu karibu yako. Lakini usiogope, usiwe na hofu, usianze kuwaona watu wote ni wabaya. Hapana, badala yake jifunze kujilinda. Hili somo ni muhimu kwako kwa ajili ya kujilinda na sio kuwachukia watu wengine. Jifunze kuisikiliza intuition yako, jifunze kuchagua watu sahihi, kwa sababu ulimwengu uko upande wako. Na kadiri unavyozidi kujitambua, ndivyo unavyokuwa salama zaidi. Na kumbuka hili, nguvu unayoitafuta nje iko ndani yako. Ukijijenga ndani yako, hakuna chuki ya mtu itakayokuzuia kufika pale ulipokusudiwa. Na hapo ndipo utaelewa nguvu za universe, nguvu za ulimwengu zinafanya kazi kwa kupitia wewe. Na mwisho wa siku, maisha yako hayataamuliwa na nani anakuchukia, yataamuliwa na nguvu ulio ndani yako, maamuzi unayoyachukua na energy unayoilinda. Kuna watu watakuchukia na kuna watu watakupenda, lakini yote hayo hayabadilishi kile ulicho nacho. Ulimwengu haujibu kelele za watu, unajibu vibration yako. Kwa hiyo kaa kwenye amani, utulivu na kujiamini, na utaona hata wale wanaokuchukia kimya kimya hawataweza kugusa hatma ya maisha yako. Share video hii na wale wote uwapendao ili na wao waweze kujifunza. Na kama ulikuwa bado hujajiunga na familia ya Nguvu za Universe, subscribe sasa hivi ili video inayofuata isije kukupita. Karibu sana katika familia ya Nguvu za Universe na asante kwa kunisikiliza.